Wokovu uliorahisishwa. Ama kwa kweli nawakaribisha nikitaja jina langu ni ndugu Jonah Waitage, ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike na niko na watoto tu wa kutosha. Unapoangalia katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Amosi 3 mstari wake wa 7, tunaongea juu ya vile Mungu anavyojidhihirisha. Neno la Bwana katika Amosi 3:7, neno la Bwana lasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu ambaye ni mwaminifu, Mungu anayetupenda, Mungu anayetujali, hawezi kutenda lolote bila kuwafunulia siri yake watumishi wake. Ndiposa hata kanisa letu la Masalio, Mungu ameteua manabii ili kwamba ajidhihirisha katikati yao, ili kwamba Mungu aweze kujidhihirisha na atoe siri yake kwa ajili ya kanisa. Ndio tunapata katika kanisa letu la Masalio, Mungu ambaye anatupenda ametudhihirishia nyakati hizi za mwisho siri zake. Ndiposa sisi ni wenye kushikilia siri za Mungu. Kwa hivyo leo hii tutaangalia jinsi vile Mungu anavyojidhihirisha na tuone angalia kwamba Mungu ametupa tumaini ya kuweza kufikia kesho. Mungu ametupatia tumaini la kuweza kufikia siku baada ya kesho. Tujue ya kwamba tuna matumaini na Mungu wetu anayetupenda hajetuacha katika giza. Ametufunulia mambo yote kupitia maandiko matakatifu, kupitia roho ya unabii. Mungu anazidi kunena nasi. Ndiposa naomba tuweze kuenda pamoja siku hii ya leo, tuone ya kwamba Mungu anajidhihirisha kivipi, na anapojidhihirisha kivipi, anatumia njia gani, na je, ana ujumbe gani anapojidhihirisha. Ndiposa ya kwamba tunapopitia changamoto, tunapopitia maisha ambayo hayaeleweki, Mungu anatujulisha yote. Kabla ya matukio yanayotukia, tunajua ya kwamba Mungu ameshatoa tahadhari. Kitu tu cha kushangaza ni kwamba kuna mtu mmoja ambaye ametoka Ulaya anasema ya kwamba ukitaka kuficha siri kubwa kwa Mwafrika, ficha ndani ya kitabu. Kanisa letu tumebarikiwa mpaka tuna vitabu vingi vya roho ya unabii, na nasikitika kusema ya kwamba siri zimejaa humo ambamo Mungu ameziweka, lakini baadhi yetu hatuvisomi. Hata kitabu kitakatifu chenyewe cha Biblia, Mungu ametufunulia siri yake humu ndani, lakini jambo la kushangaza ni kwamba watu wengi hawatusomi siri hizi. Ijapokuwa Biblia iko na kila jambo tunalohitaji, lakini mpaka leo hii naweza kusema ya kwamba kuna watu wengi wa kwamba hawajui maandiko matakatifu. Ingelikuwa ni fursa tu ya kutaniana, ningeanza kueleza kila mtu anipatie angaa kwa mtu mzima, anipatie fungu za kukariri zisizopungua 20. Yaani ningeomba nipewe memory text, kila mmoja mtu mzima anipatie 20 20, kwa sababu najua mtoto anaweza kunipatia 10. Je, ningelikuambia wewe unipe memory verses zaidi ya 10, unaweza? Wacha 10. Je, ukiambiwa uanze kutoa ama kuhadithia matukio ya kibibilia kuanzia Mwanzo sura ya kwanza mpaka Ufunuo sura ya 22 aya 21, ni matukio ngapi unaweza kuyaelezea ndani ya Biblia? Ama utaniambia tu Mungu hapo mwanzo aliumba. Ukiambiwa ueleze mtiririko wa uumbaji kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya saba, nini na nini iliumbwa, itakuwa ni cha kushangaza kuona ya kwamba watu wengi hawajui. Labda tu kwa mfano tu mmoja, labda niulize mwanakwaya mmoja, kando na binadamu Mungu aliumba nini siku ya sita? Labda nipate mwanakwaya mmoja tu anijibu hii ndio nijue kama tuko pamoja. Mwanakwaya mmoja, Mungu aliumba nini siku ya sita kando na binadamu? Kwa kuonyesha ishara ya mkono, nani atanijibu? Wanakwaya wetu waalikwa. Ndiyo dada. Wanyama wapi? Wagani hawa? Wote. Nashukuru. Angalau tuko na mmoja ameokoa jahazi asubuhi hii. Lakini nimeona kwa nini wengi tumechelea kuweka mikono yetu juu. Tunashindwa. Kwani Mungu aliumba siku nyingine kitu nyingine isipokuwa ni binadamu? Ndiyo, hata ng'ombe aliumbwa siku moja na binadamu.
So kando na hiyo, nataka tuweze kuangalia leo Mungu anajidhihirisha kwa njia gani? Na kwa nini Mungu aweze kujidhihirisha kwa njia ambayo anatudhihirishia? Ni kwa sababu anatupenda, na upendo huo unamsukuma yeye kudhihirisha upendo wake kwetu sisi, na anapitia manabii katika njia mbalimbali. Na kwa sababu anatumia manabii, anawaita sisi, anatuwatumia manabii kutuita sisi turejee kwa Mungu. Tunagundua ya kwamba baada ya Mungu kuumba binadamu kwa sura na mfano wake, alimuumba binadamu ili tuweze kumwabudu huyu Mungu, tuweze kushirikiana naye, tuweze kumpenda na kuweza kuwa na uhusiano, yani communication kila mara na yeye. Kitu cha kushangaza ni kwamba kupitia kwa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, tukaanguka dhambini, na kuanzia siku hiyo Mungu amekuwa akitafuta mbinu zote kumrejesha mwanadamu kurudi kwake yeye mwenyewe. Ndiposa kwa njia nyingi Mungu ametumia manabii. Mungu amejidhihirisha kwa njia ya manabii. Unapoangalia katika kitabu cha Wahebrania sura yake ya kwanza na aya yake ya kwanza, unashangaa kwamba Mungu katika njia nyingi na wakati mwingi alijidhihirisha kupitia kwa manabii. Na hata hivyo hajaacha kutumia manabii wakati anatoa warning ama tahadhari za siku za mwisho. Na kama Mungu anatumia manabii, tutaenda tuangalie alijidhihirisha vipi kwa manabii hawa. Kwa jambo la kwanza, Mungu anatumia manabii kuweza kutoa warning ama tahadhari kwa Israeli na mataifa mengi, na kisha anajaribu kutuleta turudi kwake. Unapoangalia kitabu cha nabii Amos, Ezekieli sura ya 3 aya yake ya 17. Ezekieli 3 aya yake ya 17, neno linasema hivi: mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Mungu anasema ya kwamba anapotoa maonyo, anapotoa warning kwa watu wake Israeli na pia kwa mataifa yote, anatumia manabii. Ndiposa hata leo hii kanisa letu la Waadventista wa Sabato hatujabaki nyuma. Mungu ametoa maonyo mengi sana katika vitabu vya roho nabii. Ni kama vile nilivyosema jana, ndio maonyo yamejaa, lakini je, tunayajua? Na tunaambiwa katika sheria za ulimwengu ya kwamba kutojua sheria sio njia ya kuvunja sheria, na utaambiwa ya kwamba kwa sababu huku unajua sheria utasamehewa. Sheria ni sheria, uwe unajua uwe hujui, umevunja utapata nini? Utapata pigo lake. Ndiposa katika nyakati ambazo Mungu amekuwa akitoa warning, akitoa maonyo, lazima tuweze kutii. Na lazima kila asubuhi, kila jioni tujiulize, leo hii Mungu ananionya kuhusu nini? Leo hii Mungu ananionya dhidi ya kitu gani? Ili nikaweze kurekebisha, ili nikaweze kumfikiria nani? Huyu Mungu wangu. Ndiposa Mungu katika njia nyingi ametumia manabii ili kutoa onyo yake. Jambo la pili, Mungu ametumia manabii kuelezea mpango wake wa ukombozi na kuturejesha kwake kupitia kwa Kristo. Sio tu warnings, sio tu maonyo, ila pia Mungu anatoa mambo yaliyoko mbele. Anajaribu kutoa unabii kupitia manabii ya kwamba kutakuweko na ukombozi na kurejea kwake Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Yaani kitu tunaita reconciliation and redemption kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Na njia hiyo Mungu alitumia manabii kulete. Hatungeweza kujua kwamba kuna ukombozi, hatungejua kwamba kuna kule kurejea kwa Mungu, sisi kwa Mungu, isipokuwa kama tungelipokea kutoka kwa nani? Kwa manabii wa Mungu. Ndiposa unaposoma unabii wa kwanza kabisa katika Biblia juu ya ukombozi na marejeo ya wanadamu kwa Mungu ama reconciliation, unaipata katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 aya yake ya 15. Ni unabii wa kipekee ambao unahitaji muda wa kutosha kuelezea, ila tu naeleza kwa kifupi kwamba ni mpango ambao Mungu alitumia nabii kitambo kuwaeleza wale wazazi wetu Adamu na Hawa kwamba unabii huu Ni ukombozi kupitia kwa Yesu Kristo. Anasema nini? Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kisigino, huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Hii ni unabii ambaye Mungu anawapatia wazazi wetu pale Edeni kwamba atakuja mkombozi ambaye ni uzao wa mwanamke. Kwa mujibu wa kitabu cha Wagalatia 4:4, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe, amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. So Yesu Kristo ndio uzao wa mwanamke ambao unakuja kumponda kichwa. Huyu nani? Huyu joka, joka wa nyoka wa zamani aitwaye Shetani na Ibilisi. Ufunuo 12 aya yake ya 9. Kwa hivyo mwanamke huyu ambaye amemleta Yesu Kristo, Yesu Kristo anamponda, ambaye ni uzao wa mwanamke, anamponda shetani, anampatia kile tunaita kwa lugha ya Kimombo a knockout winning. Anampatia ushindi mwanadamu. Kwa sababu gani? Ameshamponda shetani kichwa, akamnyang'anya mamlaka yote. Ndiposa nasema hivi, itakuwa ni vibaya sana. Wacha nirudie hapo. Itakuwa ni vibaya sana mtoto, wewe mtoto wa Mungu, kukimbia mtaa, kukimbia eneo kwa sababu kuna waganga ama kwa sababu kuna mchawi amekutishia. Mungu na malaika wote watakushangaa, wewe ni mtoto wa aina gani? Shetani ameshapondwa, wewe ndio huyo kiguna njia unakimbia, na wewe ni mtoto wa mshindi ambaye ni Yesu. Itakuwa ni jambo la kutisha sana. Devil worship wamekuambia utaniona, unatimua mbio. Hata ingeliwezekana akikwambia kwamba utaona, yeye akikwambia hautafaulu katika business, na wewe unamwambia jioni ya leo hautaona kesho, tuone ni maneno ya nani yatasimama. Utagundua ya kwamba atakimbia mbio aje akwambie yaishe. Kwa sababu gani? Wewe ni mwenye uwezo, umeshamilikishwa uwezo kupitia kwa ushindi ambaye Yesu alimshinda shetani pale msalabani. Kwa hivyo Mungu anajidhihirisha kwa manabii ili kutoa taarifa kwamba Yesu ameshatuletea ukombozi na ameshatuletea ile tunaita reconciliation ama kurejea kwa Yesu. Pia unaona unabii mwingine ambao unatolewa katika Biblia, Ibrahimu na Isaka. Wakati wa Ibrahimu anapoambiwa kwamba amtoe mwanawe katika Mwanzo 22, atoe mwanawe kuwa nani? Kuwa kafara. Hiyo ilikuwa inawakilisha nini? Nabii huyu ambaye ni Ibrahimu, nabii wa kwanza, Mungu anajaribu kumuonyesha ya kwamba kutakuwa na ukombozi kupitia kwa mtoto atakayetolewa, mtoto wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Unabii mwingine umetolewa na Mika anapotabiri kuzaliwa kwa Yesu katika mwili na ukombozi wake katika Israeli. Danieli pia anatoa ukombozi huo, unabii wa ukombozi katika Danieli sura ya 9 yote. Mika ni sura ya 7, Danieli ni sura ya 9. Anatoa unabii juu ya kwamba Masihi atazaliwa na huyo Masihi atakuja akatiliwe mbali na atafanya reconciliation ama kuleta watu pamoja katika Kristo Yesu. Sio hiyo tu, ila na manabii wengine kama Musa anapoimuinua yule joka pale jangwani katika kitabu cha Hesabu 21, anajaribu kutuonyesha ya kwamba unabii ulitolewa juu ya ukombozi wa Yesu Kristo kitambo, ili wanadamu tujue kuna ukombozi unaopatikana katika Kristo Yesu. Si hilo tu, jambo lingine la tatu, kwa nini Mungu anatumia manabii kujidhihirisha? Ni kwa sababu kwa njia ya manabii Mungu anatuonyesha mpango mzima, sio wa ukombozi tu hapa duniani, ila ukombozi mpaka nyakati za mwisho, wakati atamaliza dhambi na wakati anaokoa watu wake. Ndiposa unapata tunaposoma katika Danieli 2:44, anatoa unabii, ijapokuwa ni nyakati za zamani za Danieli, lakini anatoa unabii wa nyakati za mwisho mpaka mwisho wa historia, mpaka dunia hii inapoelekea inafika ukingoni, mpaka wa Kristo tunamlaki Yesu anapokuja na tunamiliki na Yesu milele. Ni unabii wa zamani, lakini Yesu anajaribu kutumia manabii kutoa unabii wa mwisho wa dhambi na mwisho wa mambo yote katika dunia. Anasema Danieli 2:44, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme wake, ama ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja Falme hizi zote, pande zote, na kuziharibu, nao utasimama milele. Tunaona katika ile sanamu ambayo Nebukadreza aliiota. Wacha tuende pamoja hivi. Nataka tuende pamoja tukaangalia kitu hapo. Haya, wacha nieleze kitu hapa. Haya, hapo unapata ya kwamba Nebukadreza anaonyesha sanamu kubwa iliyo ya ajabu, iliyo yenye kutisha, ya kuogofya, iliyokuwa na sehemu nne hivi. Alafu unapata ya kwamba kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi. Baada ya kichwa chake, kifua chake ni ya fedha, kiuno chake cha sanamu ile ni ya shaba, miguu yake ni miguu ya chuma, alafu baadaye nyayo za miguu yake ni nusu chuma na nusu udongo. Danieli akaonyeshwa. Hiyo tu haiko ya maana. Kitu cha maana ni kwamba Danieli anapoangalia, jiwe likakatwa pasipo kazi ya mikono. Jiwe lile likaja likagonga miguu ya sanamu, zikavunjika vipande vipande, ikawa kama makapi wakati wa kupuria ngano. Na wakati huo ukapuliza, alafu jiwe lile likakua, likaijaza dunia nzima. Jiwe hilo silo nyingine ila ni Yesu Kristo. Hii inatangaza urejeo wa kuja kwake Kristo Masihi mara ya pili na mara ya mwisho, ili kuja kuondoa dhambi, ili kuja kusimamisha ufalme wake ambao ni wa milele. Ndiposa tunasema ya kwamba Mungu katika manabii anadhihirisha vile kutakuweko nyakati za mwisho, vile historia inamalizika. Na hakika unabii huu ni wa ajabu, na ya kwamba Wakristo lazima tujue ukombozi wa Mungu tangu mwanzo mpaka mwisho unatimilika, kwa sababu Mungu amedhihirisha katika manabii. Hata katika Agano la Kale, Yesu akiwa ni nabii mkuu hajatuacha katika giza. Mungu anamtumia kujidhihirisha, kutuonyesha ya kwamba nyakati za mwisho tunafikia ndio hizi. Kutakuwa na maneno mengi, kutakuwa na manabii wa uongo na kunakuwa na makristo wa uongo, lakini tunaambiwa hii tu ni ishara ya kutuonyesha ukombozi wa mpaka siku za mwisho ni dhahiri, na ya kwamba hakika tutatoka katika dunia hii, tutamlaki Yesu mawinguni ajapo mara ya pili. Na tunaambiwa kwamba tutawajua hao manabii wasije wakatudanganya, tutawajua kwa matunda yao. Hivyo ndugu zangu na dada zangu, kitu kilicho cha maana ni tujue ya kwamba Mungu anapojidhihirisha, anajidhihirisha kwa kanisa la masalio, kanisa la mwisho ambalo unaliangalia katika kitabu cha Ufunuo 12 aya yake ya 17. Shetani akamkasirikia yule mwanamke na akaenda akafanya vita na wazao wake, hao walio na wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na tukaongea hivi kwamba katika Ufunuo 19 mstari wake wa 10, ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Kwa hivyo kanisa la mwisho ambalo Mungu analidhihirishia siri hii ya kwamba kuna ukombozi mpaka nyakati za mwisho ni kanisa hili ambalo ni gani? Linalozishika amri 10 zote za Mungu ikiwemo Sabato na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo, ndiyo roho ya unabii. Ndiposa Mungu ametudhihirishia kanisa hili matukio ambayo yanakuja nyakati za mwisho, tujue ya kwamba mpango wa ukombozi ni hakika kwa watu wa Mungu. Kuja kwa Yesu katika utukufu wake ni jambo la ajabu. Kuna matukio mengi yatakuja, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ametudhihirishia yote kwa njia ya manabii, na lazima tuweze kuwa tayari kwa wakati wa Mungu. Natoa tahadhari ya kwamba lazima tujitayarishe, kwa sababu Yesu atakapokuja tutaachwa kama hatujakuwa tayari. Nyakati hata zile za Nuhu, katika kitabu ambacho tumesomewa hata katika devotion sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo, unagundua ya kwamba Nuhu alihubiri kwa takriban miaka 120, watu wakuwe tayari, wakamwona Nuhu kana kwamba anafanya mzaha, lakini nyakati hizo za Nuhu wakaharibiwa na gharika ikawaangamiza wote kwa sababu hawakuwa tayari. Ila na sisi tunapata warnings kila Sabato, tunahubiriwa, tuko na mikutano ya revival kuanzia Januari, tuko na majuma ya tuko na siku 10 za maombi, tuko na mikutano, misururu ya mikutano takriban mwaka mzima, Sabato 52, tuko mpaka na makambi kila kanisa kwa juma moja. Tunakuja tunahubiriwa, tuweze kujitengeneza, tuweze kuwa tayari, tuweze kujitayarisha kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili. Lakini jambo la kushangaza, wengi wetu tunahubiriwa, tunasema mahubiri yalikuwa mazuri, tunaenda nyumbani na tunafanya yale yale mambo tumekuwa tukiyafanya. Angalia vile ukulaji wetu, uvaaji wetu, tabia zetu, mienendo yetu, misemo yetu, mitazamo yetu, mambo tunayoangalia mitandaoni, vile tulikuwa tunaambiwa. Jiulize, ni mambo gani yanayoweza kunizuia mbinguni? Nisije nikawa kama wale watu ambao walikuwa nyakati za Nuhu. Tunaambiwa kwamba maisha yalikuwa yanaendelea vizuri sana mpaka wakati Nuhu alipoingia safina, gharika ikaja. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 24 aya yake ya 37, neno la Bwana linasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Bwana mwana wa Adamu. Nuhu akahubiri miaka 120, akasema, jameni, gharika linakuja, jiokoeni nafsi zenu, njooni kwa safina. Leo hii tunaitwa tuje kwa Yesu, turudi tena kwenye madhabahu, coming back to the sanctuary, turudie Mungu. Lakini watu wengi wanaposikia turudie Mungu, unachukulia kama theme ya kanisa, sio yako ya binafsi. Tunasema tuko na neno kuu la mwaka miaka 5, I will go. Mwaka huu tunasema turejee kwenye madhabahu, na unasema ya kwamba hiyo ndio ilikuwa theme ya makambi, haikuwa theme ya wewe kubadilika. Leo hii ni wito wangu na wito wako tuweze kubadilika. Ningependa kuongezea jambo lingine baada ya kuona vile Mungu anavyojidhihirisha katika nini? Katika manabii. Pia nitaongezea jambo la leo la kusema ya kwamba what are the characteristics of the spirit of prophecy? Tutajuaje roho ya unabii ni aina gani? Tutajuaje inadhihirika kivipi? Roho ya unabii inadhihirishwa na vitu za aina gani? Kitabu cha Ufunuo 19 aya yake ya 10 ambayo nimependa kuitaja kila mara. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudu. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kama kanisa wote tunaambiwa, Yohana anaambiwa na malaika, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako. Kumaanisha Yohana na ndugu zake, Yohana na sisi ambazo ni ndugu zake, wote tuko na ushuhuda wa Yesu ambaye ndio roho ya unabii. Je, tutadhihirishaje ama ni nini kinachodhihirisha roho ya unabii? What are the characteristics of the spirit of prophecy? Tunajuaje? Kwa nini? Kwa sababu kanisa limepewa na Yesu Kristo roho ya unabii ili iweze kuwa ni kipawa cha pekee kutubariki nyakati hizi tunapoelekea kufunga historia ya dunia. Wakati kila mwanadamu anastahili kuchunguza maisha yake, tutajuaje roho ya unabii iliyo ya kweli? Dada wetu katika kitabu cha Divine Guidance in the Remnant of God's Church, kitabu ambacho kimeandikwa na Denton Edward Rebok, kurasa ya 7 beti ya 3, anasema hivi: The identifying marks of the remnant church are obedience to the commandments of God and the presence of the testimony of Jesus Christ, which is the spirit of prophecy. We are members of the remnant of God's church only when we are found obeying commandments and having or possession or clinging to the spirit of prophecy. Nitaelezea tu kwa ufupi kwa Kiswahili kwamba alama hii ama alama inayoonyesha kanisa la masalio ni kule utii wa amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo ambaye ni roho ya unabii. Kwa hivyo kanisa la pekee linaloonyesha kwamba ni kanisa la masalio ni linalotii amri za Mungu zote na kuweza kushikilia ama kuwa na ama kufuata roho ya unabii. Ndio tukajiuliza, utajuaje roho ya unabii iliyo halisi? Jambo la kwanza, the prophetic gift will always be in harmony with the Bible. Lazima litii kila neno lenye liko kwa Biblia, lazima liandamane na neno la Mungu. Kwa nini? Isaia 8:20, neno la Bwana lasema nini? Unapoangalia ya kwamba Mungu anatuonya kupitia kwa nabii Isaia, anasema ya kwamba waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hilo, ni kwa sababu kwao hamna asubuhi, kwao hamna nuru.
Na Yohana 8:12, Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Kumaanisha wasipoenenda katika sheria na ushuhuda ni kwa sababu kwao hamna Yesu. Kwa hivyo kanisa linalodhihirisha roho ya unabii ni lile ambalo linaandama neno la Mungu. Na kama kuna watu hawasemi sawasawa na neno la Mungu ni kwa sababu wamepotoka, hamna Yesu ndani yao. Hata katika habari njema ama katika habari zinazopatikana katika New Testament ama vitabu vya Injili, unagundua ya kwamba tunapatiwa warning kwamba watu wasishikilie nyingine injili nyingine. Paulo katika kitabu cha Wagalatia 1:6-9 anasema ya kwamba kuna watu wanaojiingiza kanisani, wanakuja na injili nyingine, habari njema nyingine ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wanajaribu kugeuza Biblia, wanajaribu kugeuza neno waweze kuwapotosha wengi. Hawa ni manabii wa uongo, na Mungu ametudhihirishia kitambo ya kwamba lazima tushikilie neno la Bwana. Kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 16 utasoma aya 17 na 18. Pia utasoma Waefeso 4 aya yake ya 14. Lazima tushikilie kila neno ambalo linatoka katika neno la Bwana. Nikashangaa hata kuna Waadventista wengi wametoka ulimwengu wanaenda kuhubiri mambo yao. Hivi tu juzi nimepata mwingine alikuwa anahubiri vizuri sana hapa Kenya, na labda hata Watanzania wanamjua, amekuwa akihubiri kwenye mihadhara za Wakristo na Waislamu. Akaja juzi akaanza akasema ati kwanza hakuna Trinity, ya pili akasema Yesu ni kiumbe, hata yeye aliumbwa. Nikamshangaa. Kwanza kabla hujasema hakuna Trinity, ondoa Genesis chapter 1 verse 1 to 3. Iondoe kabisa kwa Biblia, wala isiwepo. Kwa nini? Mungu anaumba, Roho Mtakatifu ako juu yake, na katika lile neno analolitamka ndio Yesu. Uwatoe kwanza, uanze na Biblia yako. Nashangaa tunapoangalia tunapoenda kinyume cha Biblia, kuna watu hata wametokea manabii, na nimeshangaa Wakristo tunakimbia madhehebu mengine, tunaenda kuombewa, na hawa hawa ndio wanaongea vituko ambavyo haviko kwa Biblia. Juzi nikaangalia katika gazeti moja hapa nchini, maarufu tu hapa nchini, labda kwa wale ambao wanaangalia kwenye ukuta pale utaiona, I have rubbed shoulders with God in heaven. Yaani nabii tu mmoja hapa nchini Kenya anasema ya kwamba yani wakati Yesu mwenyewe alipoenda mbinguni aliketi katika nini? Mkono wa kuume wa Mungu. Tutakapokwenda mbinguni tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Yeye naye sijui nini kilimfanyikia, alafu anasema ya kwamba he rubbed shoulders. Labda kwa wale ambao hamjui rubbing shoulders, ningeomba ndugu yangu tafadhali njoo nionyeshe. Unajua rubbing shoulders tunapoongea, watu wanapoongea alafu mnadhani ni mitume wa Mungu, muwe mkiongea. Wanaume sana sana tunasema kula kifua. Unapata wanaume tunasalimianaje? Kula kifua? Yani rubbing shoulders. Imagine walienda kurub shoulders, alienda lini? Thank you. Sio hivyo tu, nikafungua kurasa nyingine katika tu gazeti hilo hilo, anasema he went to heaven and anointed Jesus' feet. Mwanadamu tu hata hajawahi kanyaga pala nyumba yake, na anasema alienda mbinguni. Na unapata Wakristo, inasemekana kwanza hapa Kenya, labda huko Tanzania huyu mnabii hajafika huko kwenyu, akija hapa kwetu makanisa wanaingia kwa mabasi, wanaletewa usafiri wa bure, wanaenda including Waadventista, ati kuna mgonjwa wangu, na anajificha, anaingia kwenye haya magari, anaenda hayo crusade ya mtu ambaye ni mwongo hivi, hayako kwenye Biblia hayo maneno. Kwa hivyo kila kitu tunachoangalia tuyapime na tuyaangalie ndani ya maandiko matakatifu. Unaposoma kitabu cha Last Days Events page 66 paragraph 1 to 4, anasema hivi: let your faith be substantiated by the word of God. Grasp firmly the living testimony of truth. Wacha imani yenu ijengwe juu ya msingi wa neno la Mungu. Shikilia ushuhuda wa ukweli katika maisha yako. Have faith in Christ as a personal savior. Kuwa na imani katika Kristo Bwana wako. He has ever been and will be our rock of ages. Amesha kuwa na atakuwa milele mwamba wetu wa wokovu. Christians should be preparing for what is soon to break upon the world as an overwhelming surprise. And this Preparation they should make by diligently studying the word of God and striving to conform their lives to its precept. Wakristo, tujitayarishe kwa kile kitu ambacho kitaupata ulimwengu kwa ghafla, na hiyo tutafanya tu kwa kuwa wanafunzi wa neno la Mungu, na sio tu kuwa wanafunzi, ila kushika lililoandikwa ndani yake. Siku moja nilialikwa katika kanisa la Jumapili almaarufu Africa Inland Church. Nikawa naongea na vijana, nikawaambia kuna tishio moja. Nilikuwa nawatolea tu mfano tishio moja. Yesu atakapodhihirishwa katika mawinguni, anapodhihirishwa kwa kufumba na kufumbua, tutabadilishwa na tuende kumlaki. Hebu imagine uko na earring, umeweka earring, alafu unaanza kupaa, tumefika hapa kwenye gorofa juu, unagundua niko na earring, unaanza kutoa. Sisi kwa kufumba na kufumbua tumetayarishwa, tumebadilishwa, tumeanza kupaa. Wewe unang'eng'ana na nini madam? Earrings. Wakati tumefika mwisho wa hii gorofa, tuko juu, ndio earring imetoka, unataka kwenda, shetani anakuambia Yesu hana tundu kwenye sikio, hilo tundu pia ni langu. Utaliziba saa ngapi? Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama. None but those who have fortified their minds with the truth of the Bible will stand through the last great conflict. Ni wale tu ambao wamejaza mawazo yao neno la kweli la Mungu la Biblia ndio watakaosimama katika nyakati za mwisho. Ni wale ambao wamekuwa wakisoma maandiko matakatifu na kuwa wanafunzi na wakapokea kwa upendo neno lililo la kweli na kujishinda na kujizingira katika neno la Bwana, ndio watakaozuiwa wasipatikane katika dunia hii. Wacha nimalize haraka kwa kusema ya kwamba jambo la pili, characteristic ya pili, the prophetic gift will always uplift Jesus as the Son of God and Savior who came with flesh. Itamdhihirisha Yesu na itamtukuza Yesu kwamba amekuja katika mwili. Yohana wa kwanza 4:1 mpaka 3. Wapenzi, msiliamini kila roho, bali zijaribuni roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikiria kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Utajisomea hayo mengine. Jambo la tatu, roho ya unabii ambayo inazaa matunda mazuri. Tutajuaje roho ya unabii iliyo hakika? Utawajua kwa matunda yao. Utasoma hayo mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 7:15 mpaka 20. 15 inasema, jihadharini na wanabii wa uongo, watu wanaokuja wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Mtawajua kwa matunda yao. Hiyo ni mstari wa 16. Utawajua. So tujihadhari wa Kristo, tuweze kuangalia mtu akisema ya kwamba yeye ako na unabii, yeye anatufundisha unabii, tuangalie matunda yake, ni tabia ya aina gani anayodhihirisha. Je, ni tabia ambayo imepotoka ama vipi? Juzi katika nikitafuta tafuta mitandaoni miaka michache iliyopita, nikaangalia jambo hili katika kitabu cha, katika radio moja inaitwa Radio Australia, A Church in Samoa Worship on Sunday. Yaani wameanza kuhama wakaanza kuingia wapi? Jumapili. Alafu jambo la mwisho, the prophetic gift will always glorify God, not self. Wale wanaojitukuza hawamtukuzi Yesu ni wale ambao wamepotoka. Hebu Mungu aweze kutubariki tunapojua unabii wa kweli, tunapofuata unabii wa kweli, na Mungu aweze kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Wanakwaya muingie mbele ndio tuombe, kisha mtapata wimbo. Na ngoja msimame tuombe. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya roho ya unabii ulilolipa kanisa, ili kwamba liwe nuru, na umetuonyesha jinsi tunavyotambua roho ya unabii iliyo ya kweli. Tuongoze na utubariki kama washiriki na wote ambao tumesikia neno hili, tukabadilike na tushikilie neno la kweli katika maandiko matakatifu. Hata vipindi vinavyofuatia utubariki na uwabariki waimbaji wetu, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Imani inataka moyo, yataka kujitoa na kujikana nafsi.